Wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Hekima Mwasipu, amezungumza na waandishi wa habari baada ya zoezi zima la upekuzi katika nyumba ya aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob, upekuzi kumalizika. Na haya ndiyo ambayo ameeleza waandishi wa habari nje ya nyumba hii, ikiwa ni saa 6 kasoro dakika 7.
Naitwa Hekima Mwasipu, ni wakili wa Boniface Jacob. Mnamo mida ya saa 11 mida ya jioni nilikuwa na appointment naye maeneo ya Sinza. Nilitoka ofisini Kinondoni, nimefika kama dakika 5 hivi maeneo ya Golden Fork Sinza. Fika pale nashangaa kulikuwa kuna shamla shamla au watu walikuwa kama kwenye tahamaki fulani hivi. Lakini baada ya kuuliza nikaambiwa kwamba Boniface Jacob amekamatwa na polisi, lakini walikompeleka haikujulikana ni wapi. Kwa tufanya juhudi za kujua amepelekwa kituo gani. Nilifanya juhudi za moja kwa moja kuanza kuelekea Oysterbay. Nikiwa njiani maeneo ya Science nilipigiwa simu na wakili Peter Kibatala, akaniambia kwamba Boniface Jacob amepelekwa kituo cha Oysterbay. Kwa hiyo nikaenda Oysterbay, kufika pale kweli nikamkuta eneo la Oysterbay kwenye ofisi ya RCO anaitwa Samuel Msangi. Na kuuliza tuhuma za Boniface Jacob nikaambiwa kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii. Na wakachukua simu zake mbili wakaziseize. Baada ya kuchukua hizo simu mbili wakasema sasa wanaenda kufanya upekuzi nyumbani kwake. Na hapa tupo nyumbani kwa Boniface Jacob, wameshafanya upekuzi. Umechukua takriban masaa kama matatu hivi mpaka zoezi linakamilika, kwa maana wamesaini zile nyaraka zote ambazo ni muhimu katika zoezi zima la upekuzi. Na wamekuta tu document fulani hivi, nafikiri alikuwa anaandika andika miktasari yake, mambo yake tu ya kawaida, wameondoka nayo. Ndio hicho kilichojieleza.
Ukamataji wake ulikuwaje?
Kwa taarifa za wahudumu wa Golden Fork, kwa kweli ilikuwa kuna taharuki, ni kama alitekwa. Ilikuwa ni purukushani kubwa sana kwa sababu ameondoka pale ikiwa kifua wazi. Na mimi nilipofika pale eneo la tukio nilikuta t-shirt ambayo ilikuwa ameivaa nyeupe ilikuwa chini. Nikachukua ile t-shirt nayo mpaka sasa kwenye gari yangu. Kwa hiyo ameondoka pale eneo la Golden Fork kuelekea Oysterbay akiwa yuko kifua wazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna purukushani kubwa sana kwa mujibu wa maelezo ya wahudumu wa Golden Fork.
Purukushani ilitokana na nini?
Purukushani ilitokana na kwamba polisi walikuja kuwakamata, walitumia nguvu kubwa, kitu ambacho Boniface mwenyewe hakubaliana nacho. Akasema yuko lazima kwenda Oysterbay yeye mwenyewe au kituo chochote cha polisi ambacho wao watamtaka aende. Sasa kutokana na tabia au mwenendo wa sasa hivi kuna utekaji na vitu vya namna hiyo, alikuwa katika hali ya kutahamaki. Kwa hiyo ilichukua purukushani kubwa sana kati ya polisi na yeye. Ilibidi tu polisi wakamzidi nguvu.
Kwa maana kwamba alikuwa anagoma kutii wito wa polisi.
Yes. Yes. Sasa yeye alikuwa na wasiwasi kwamba sio polisi, sababu polisi anajulikana wako vipi. Polisi anapoenda kumkamata raia anatakiwa ajitambulishe, aoneshe kitambulisho chake. Sasa hali ilivyokuwa pale haikuwa hali nzuri ambayo Boniface Jacob alijua kwamba wale ni watekaji. Lakini kwa bahati nzuri baada ya kelele kwa muda mfupi, kwa mujibu wa maelezo ya Boniface mwenyewe anasema bila kelele inawezekana alikuwa anapelekwa sehemu nyingine ambayo haieleweki, lakini kwa bahati nzuri akaangukia mikono ya RCO Kinondoni.
Anasema walikuwa maaskari kama wangapi waliokuja kumkamata,
Takriban kama 8 hivi. Walikuwa kama 8 hivi.
na walikuja na vifaa vya namna gani?
Walikuja na silaha nzito kimsingi. Kuna wengine ambao walivaa uniform na wengine ambao hakuvaa uniform kwa mujibu wa maelezo ya Boniface Jacob hapo.
Kama Boniface anasema walivaa uniform, kwa nini hakutikia wito kwamba ni polisi?
Sasa inategemeana na mazingira ambayo ya ukamataji ilikuwa mazingira gani. Na ndio maana anasema kwa mujibu wa maelezo ya Boniface Jacob mwenyewe anasema mazingira yale ya ukamataji hayakuwa mazingira ambayo yalikuwa mazingira kama ya utekaji. Kwa hiyo ilibidi sasa yeye aresist kwamba sasa anakopelekwa inawezekana sio kituo cha polisi, na ndio maana kwa kuna upukushani kubwa.
Nini kinafuatia baada ya zoezi la?
Sasa baada ya zoezi la upekuzi hapa tunaelekea Oysterbay sasa hivi, kwa sababu maelezo bado hajaandika. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kama hajaandika maelezo tunaenda kumsikiza RCO anasemaje, ili tuangalie kwamba atapata dhamana leo usiku huu au hatapata dhamana usiku huu.